Dawa ya sita. Ewe mgonjwa unayelalama kwa masumbuko, ninakwambia fikiria kuhusu umri wako uliopita na ukumbuke kuhusu siku za furaha, raha na nyakati za taabu na shida. Hakika utasema oh au ah, yani moyo na ulimi wako vitasema himidi na shukurani ziende kwa Mwenyezi Mungu, au hasara iliyoje na masikitiko yaliyoje. Kumbuka kinachokufanya useme himidi na shukurani zote kwa Mwenyezi Mungu, yani alhamdulillah, ni pale unapofikiria maumivu na majanga yaliyokusibu husababisha aina ya furaha kiasi kwamba moyo wako hutoa shukurani, kwa maana baada ya dhiki ni faraja. Maumivu na majanga yanayopita huacha athari ya furaha ndani ya moyo wako, ambayo ikiamshwa kwa tafakuri humwaga shukurani kutoka kinywani mwako. Kinachokufanya useme a au o, hasara iliyoje na masikitiko yaliyoje, ni pale unapokumbuka nyakati za raha na furaha ambazo uliwahi kukutana nazo, ambapo zinapopita huacha athari ya maumivu endelevu ndani ya moyo wako. Unapozikumbuka na kuzifikiria, maumivu huibuka tena, yakasababisha majuto na huzuni kumiminika. Kwa kuwa raha ya haramu ya siku moja huweza kusababisha masumbuko ya mwaka mzima moyoni, na kwa kuwa maumivu ya maradhi ya siku moja yenye kupita husababisha furaha na jazaa ya siku nyingi pamoja raha ya faraja ya kuondokewa na masumbuko. Fikiria kuhusu matokeo ya maradhi haya yaliyokusibu kwa muda mfupi na ubora wake wa ndani. Sema, yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, hili pia litapita. Nashukuru badala ya kulalama. Mwisho wa kunukuu.
Asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea hicho ambacho kipo katika dawa ya sita au nukta ya sita. Lakini kuna msemo maarufu ambao mwandishi hapa ameweza kunukuu kuwa baada ya dhiki ni faraja, huku akiweza kulinki au akiweza kulinganisha na kauli ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu pale unapofikiria maumivu na majanga yaliyokusibu au sababisha aina ya furaha kiasi kwamba moyo wako hutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Yusuf, hili lina maana gani?
Na maana yake ndugu mtangazaji, iko wazi, na ewe msikilizaji wetu mwema, hebu fikiria katika umri wako uliokuwa nao wowote, miaka yoyote ulionayo sasa. Kama binadamu ulipita katika changamoto mbalimbali na masaibu mbalimbali, na pia ulihisi raha mbalimbali. Hii ndio hali ya maumbile alivyoweka Mwenyezi Mungu. Ukichunguza zile shida zote zilizotupata huko nyuma, baadaye zikatutoweka, basi hutubakishia furaha ya kudumu kabisa, kwa ile ahueni. Na kwa hapa tunateremsha pumzi, tunasema ha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kama vile hayakuwa haya, kama vile sikufikwa na hayo, na unajihisi raha kabisa, imebaki historia. Lakini ikiwa utakumbuka raha ambazo japo ni raha kidogo, lakini kwa sasa zimekuondoka. Kwa hivyo raha zile kuondoka kwake na kutoweka kwake hutubakishia hali ya majonzi na maumivu katika nyoyo zetu na nafsi zetu. Na kwa hivyo shida ikiwemo maradhi ambayo yaliyotufika katika maisha yetu yametuletea raha sasa, na maradhi tulionayo hivi sasa, na tunazungumza hapa, wakati mwingine tunazungumza na baadhi yetu ambao wana maradhi hivi sasa, Mwenyezi Mungu awaponyeshe. Lakini huko baadaye shida hizi tulizonazo zitatuletea faraja na raha, kama vile msemo wa Kiswahili unaosema baada ya dhiki ni faraja.
Lakini pia inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraja. Hapa maelezo yanaeleza hali halisi ambayo tunaishuhudia katika maisha yetu ya kila siku, lakini kwa ujumla falsafa nzima ya hizi shida na masaib yanayovumilika na yakapokelewa kwa subira, basi ndiyo yanayojenga raha katika maisha ya mustakbal wa karibu na pia hata mustakbali wa mbele siku zijazo.